Ushauri huo umetolewa na kikundi cha wanawake cha Itambue Thamani Yako ITY wakati wakikabidhi zawadi mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalumu katika hospitali ya Mnazi Mmoja kitengo cha mazoezi ya viungo kwa watoto wenye ulemavu. Wakizungumza na ZCTV Habari, mwenyekiti na katibu wa kikundi hicho wamesema baadhi ya watu hawatambui changamoto zinazowakabili watoto wenye mahitaji maalumu na wazazi wao katika malezi na makuzi ya watoto hao, hivyo ameishauri jamii kushirikiana ili kuwapatia huduma zinazostahiki. Wamebainisha kuwa lengo la kuwatembelea watoto hao ni kuwapa moyo wanawake wenye watoto wenye mahitaji maalum.
Tunaomba muipokee zawadi hii ambayo tutawapa, lakini tunawakaribisha hata manesi na ninyi wote kujiunga na sisi pamoja ili tuwe wengi, kwa sababu mfano kama mtu ukitambua thamani yako utaweza kutambua thamani ya mwingine. Kwa hiyo na sisi tumeona thamani ya watoto hawa ambao wapo hapa, ndio maana tumeona tuje.
Nawaomba muwe na moyo wa ujasiri wa kulea hawa watoto vyema. Tutajitahidi na tunaomba serikali yetu na wananchi wenzetu walokuwepo karibu kwenye mitaa, kwenye nini, tuwape moyo wanawake wenye watoto wenye ulemavu.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi na walezi wa watoto hao wamekishukuru kikundi hicho huku wakisisitiza ushirikiano katika malezi hususan kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Tunashukuru kwa misaada na pia nawapongeza sana wanawake wenzetu, wameweza kutukumbuka, wameweza kutusaidia na wameweza kutufikiria nini tunataka. Pia natoa wito kwa serikali watufikirie zaidi zaidi katika misaada kwa ajili ya matibabu.
Sisi akina baba tunatakiwa tujitahidi kuungana na akina mama katika masuala mazima ya ulezi. Kwa hivyo katika masuala ya kulea lazima tusaidiane, na hususan linapotokea swala hili la watoto ambao wenye hali ya ulemavu linakuwa kwetu tunaona ni mzigo, lakini vile vile mzigo huu tusiwaachie akina mama pekee.
Akitoa shukrani kwa niaba ya kitengo cha mazoezi ya viungo kwa watoto wenye ulemavu katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Amina Salum amekiomba kikundi hicho kuendelea kuwasaidia watoto hao.
Shukrani zetu za dhati kwa kuja kwenu hapa na kwa kuweza kutoa msaada kwa watoto hawa. Kwa hiyo tunachokiomba kama mlivyosema, kama hivi kikundi ni kidogo, inshallah na sisi tutahamasisha watu, tukishakuhamasisha watu ili waweze kujiunga katika kikundi hichi kiweze kusaidia na watu wengine vile vile.
Miongoni mwa vifaa vilivyotolewa ni pamoja na soksi, pampers, sukari, unga wa lishe na sabuni. Sadam Seif, ZCTV Habari.